Yes, hiki ni kikosi cha wananchi kwa maana Young Africans kiko katika uwanja wa mazoezi hapa jijini Dodoma tayari kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji kesho katika uwanja wa CCM Kirumba. Na so far ni timu ambayo imekusanya technical bench iko vizuri, coach Sead Ramovic, lakini pia na staff wengine wako vema kabisa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na tunazungumzia juu ya mchezo huo. Tazama uwezo wa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic, namna ambavyo ana control mpira, namna ambavyo of course na benchi zima la ufundi ni total football, fantastic football. Na huyo aliyepo hapo ni daktari wa Young Africans, lakini pia yupo manager wa timu kwa maana ya Walter Hudson, wanaonekana hapo na inaonekana pia ni preparations nzuri kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na namuona pia hapo akiwepo of course Khalid Aucho. So far so good. Yes, ni maandalizi jadidi kabisa, maandalizi lukuki kuelekea katika mchezo adhimu, mchezo muhimu, mchezo wa kuhakikisha unatoa zawadi ya Christmas kwa mashabiki wa Young Africans, mchezo ambao of course utakuwa ni wa kitofauti kutokana na maandalizi ya timu hizi zote mbili. Tunafahamu vema juu ya performance ya wachezaji wa Yanga this time around, kikosi kimeamka kweli kweli, hamsha hamsha ni kubwa na performance imekuwa ni hali ya juu, na of course tukizungumzia tu katika hali ya uhalisia ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao kimsingi walikuwa ni kama wako wamesleep, yani wamelala wa Young Africans. Tupo na tunamzungumzia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, namba zake zilikuwa zimeshuka kabisa. Tunamzungumzia mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube, so far yuko katika kiwango bora na unaendelea kuperform vizuri. Wachezaji ambao walikuwa katika kiwango bora pia wakina Max Nzengeli pia wako katika hali ambayo si nzuri sana, lakini inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pengine Young Africans itakwenda kwa bora zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo Young Africans na train. Kuna combination kubwa, kuna link kubwa baina ya technical bench na wachezaji. Unaona jinsi ambavyo kocha na fly of course the fly ya kutosha, na hicho ndicho ambacho kinatakiwa kiwepo katika klabu. Na haya ni maandalizi tu ambayo kimsingi tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo Young Africans inavyocheza mpira wake. Ni moja kati ya timu ambazo inaamini sana katika possession, ni moja kati ya timu ambazo inaamini katika kuataki kwa kushtukiza. Wachezaji wana uwezo mkubwa kwa dribble mpira, kutembea na mpira. Tunamfahamu Prince Mpumelelo, no, tunafahamu Pacome Zouzoua, lakini pia yupo mchezaji kama of course Max Nzengeli pia ni miongoni mwa wachezaji wachache ndani ya Young Africans wenye uwezo mkubwa wa kuweza kubadilisha style ya uchezaji. Ni of course kitu ambacho mara nyingi amekuwa akikifanya. Tunafahamu juu ya uwezo wa wao miamba. Yupo hapa huyo yupo hapa ya huyu ni Clement Mzize na ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao performance yake imekuwa ni wonderful, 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 wonderful. Coach Sead Ramovic, lakini pia yupo assistant coach ndani ya Young Africans Walter Harrison akiwa kama manager na watu wengine wengi wanafanya kazi kubwa. Tunamzungumzia Abdi Mori, ni kocha wa zamani wa KMC Football Club, naye yupo katika technical staff hii ambaye akiwa kama sporting director, sporting manager na sporting director, mkurugenzi wa masuala ya michezo ndani ya Young Africans. Kazi yake kubwa anayoifanya inaonekana, tunafahamu vyema juu ya uwezo wa wachezaji. Yupo hapa Dickson Job, Kibwana Shomari, Stephen Magician, Aziz Ki the left footer, wakiwa na wachezaji wengine wengi. Uwezo wao Prince Mpumelelo Dube so far, Kibwana ni Abuutwalib Mshery, pia Khomeini Abubakari. Uwezo wa wachezaji hao umekuwa ni nuru, umekuwa ni silaha kubwa kwa upande wa Young Africans, na hichi ndicho ambacho kinaonekana na hichi ndicho ambacho kila mmoja anatamani kukiona akiwa anaitazama Young Africans. Naam. Ligi bado ni of course ni ngumu sana kwa upande wa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu hususan timu ya Simba, Azam, lakini pia Young Africans, licha ya kwamba Simba Sports Club yuko katika msimamo wa ligi akiwa na pointi 34 so far ni pointi nyingi, so kama no, yes, 35 ikiwa Young Africans ana pointi 31, na kama akitokea kesho akashinda mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji basi atakuwa na pointi 34, atakuwa anazidiwa pointi moja na Simba Sports Club. Ni mechi ya namna gani kesho? Pengine ni mechi ya kukata na shoka, moja kati ya mechi muhimu. Hakuna ambaye afahamu juu ya uwezo walionao Dodoma Jiji, wachezaji experience waliokuwa nao, namna ambavyo wanacheza, exposure yao, fighting spirit yao throughout imekuwa ni silaha moja kali sana. Na ni kujuza tu mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo ni ya kwamba tunapozungumzia Dodoma Jiji tunazungumzia moja kati ya timu ngumu katika ligi ya Tanzania. Dodoma Jiji of course tunazungumzia Dodoma Jiji so far ni wachezaji, ni timu ngumu. JKT Tanzania ni timu ngumu, lakini pia tunazungumzia Singida Black Stars of course wako solid pia so far. Pia tunazungumzia Tabora United. Those are four teams in Tanzania Premier League which have of course a very strong And they have the good players, fantastic players, hard working players, the visionaries players. Of course, playing against those teams in one way or another they bring the performance inakuwa ni ya kitofauti kidogo. Sead Ramovic ni mmoja kati ya makocha ya kisasa ambaye of course anaamini sana katika wachezaji ambao wana uwezo wa kunyumburika, wachezaji ambao wanaweza kudribble mpira, wachezaji ambao wanaweza kutembea na mpira kwa kasi. Ni mmoja ya makocha ambao principle yake kubwa manake ni kupiga, ni kureceive mpira, kuachia mpira na kuhakikisha una focus lango la wapinzani. Tunazungumzia juu ya naam, huyu ni kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic, hapana shaka hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kocha yuko makini, serious enough ni kwamba ana play ball na ni mtu wa mpira, alikuwa pia mchezaji zamani na kihudumu katika kiungo, nafasi ya kiungo. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa pia kulisakata kabumbu, na tunamzungumzia kocha wa kisasa kabisa ambaye sio unafundisha kana kwamba wewe ni mpira ni kitu ambacho ni passion, no, umeuishi mpira, unatambua vyema principles za mpira na adabu ambayo inatakiwa uwe nayo katika mpira. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni very fantastic, inclusion and impressive one. So far so good ni kwamba tunatambua vizuri uwezo wa baadhi ya wachezaji wa Young Africans, Dickson Job, lakini pia Kibwana Shomari akiwa na coach mkuu wa Young Africans, kila kitu kipo vizuri, kila kitu kipo vizuri, wachezaji wana train vizuri, wachezaji wana fight vizuri. Kikosi kinahitaji point tatu muhimu na namna ambavyo wanacheza Young Africans, coach Sead Ramovic na wachezaji wakiwa katika uwanja wa mazoezi, vitu ambavyo vinaonekana kufanyika hapa ni of course vya kufurahisha kweli kweli. Ukaribu baina ya coach na wachezaji, Kibwana Shomari moja kati ya wachezaji ambao wamenufaika moja kwa moja ujio wa kochi mpya wa Young Africans Sead Ramovic, namna ambavyo analelewa katika klabu, namna ambavyo anapigania namba, lakini pia nafasi ambazo anapewa ili kuihudumia Young Africans, amekuwa waangusha wachezaji. Fantastic performance, wonderful and incredible. Tunafahamu vyema juu ya uwezo wao, ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa. Kila mmoja anatambua nini ambacho pengine timu inatakiwa kukifanya ndani ya dakika 90 za uwanja. Kila mchezaji ambaye anapewa nafasi is obvious ni kwamba yuko tayari kuweza kuipigania nafasi, yuko tayari kuweza kuipigania nafasi, na hicho ndicho ambacho kinatokea. Walikuwepo kana safari, yupo Faridi Musa Mariki, so far mchezaji mzuri, lakini benchi limemwathiri kwa kiasi kikubwa. Juzi no, let's say jana katika mchezo wa ligi kuu Young Africans zidi no juzi Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, of course ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana kuitazama, Young Africans ikitembeza kichapo cha mabao 4-0, lakini unaona ni jinsi gani ambavyo wachezaji waliopewa nafasi waliweza kuitumia nafasi vizuri. Ilikuwa ni kama wanamuonyesha kocha ya kwamba wako vizuri na wanaweza kupigania timu, na kocha mwenyewe katika mkutano ama katika mikutano kadha ya waandishi wa habari aliyoifanya ameeleza kwamba there is no